Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama, ni wakati mwingine tena ambao naja mbele zako kuongea mawili matatu. Kati ya hawa nani ama ni yupi ataonekana ni Mkristo? Yupi ataonekana ni mlokole? Yupi ataonekana ameokoka na yupi ataonekana ni mpagani? Narudia tena, yupi kati ya hawa ataonekana ni Mkristo na ni yupi kati ya hawa atakayeonekana ni mpagani? Yote katika yote, najua moja kwa moja utabishia uzoefu, utabishia uzoefu, kwa sababu moja, ukweli lazima uchome moyo, ukweli lazima uumbue, ukweli lazima ukuchome moyo. Ndio maana utatafuta namna moja ama mbili tatu za kujitetea, utatafuta kila namna za kujitetea, lakini nakuhakikishia mtu wa Mungu kwamba kujitetea kokote kuliko nje na maagizo na maandiko, kujitetea kokote kuliko nje na maagizo ya Kristo, kuliko nje na Biblia, huko unajisumbua tu, huko unajisumbua tu. Na kuhakikishia ya kwamba kati ya hawa ambaye ataonekana ni mpagani ni aliyevaa hovyo, lakini aliyevaa kwa namna ya kujisitiri. Hebu nikufafanulie vazi la kujisitiri ni lipi? Vazi la kujisitiri ni lipi? Vazi la kujisitiri moja, lazima vazi la kukutosha ni lipi? Moja, lazima liwe refu, lakini pili, lazima lisikubane. Tatu, lazima lisiangaze. Hilo ndilo vazi la kujisitiri lenye kusitiri mwili. Utajitetea kwa namna moja ama nyingine, lakini nakwambia kiujazacho moyo ndicho kiutokacho. Kilichoujaa moyo ndicho kinachoutoka, ndicho kinachokutoka. Yaani automatic kuvaa hivyo ni namna ulivyo ndani, namna ulivyo ndani. Kilichokusukuma uvae hivyo, pengine huenda ni pepo la zinaa hilo limekusukuma uvae hivyo, ili kwa namna moja ama nyingine upate wepesi wa kuolewa ama kuoa. Yupi ataonekana kati ya hawa ni mpagani na yupi ataonekana ni Mkristo? Atakayeonekana ni Mkristo ni aliyevaa kwa namna ya kujisitiri, kwa namna ya kusitiri mwili. Nikwambie tu kweli, mtu wa Mungu kabisa, kwamba kuvaa hovyo ama kuvaa holela, acha usibishe kwa namna yote, usibishe, usitafute namna moja ama nyingine ya ubishani, ya kubisha. Hapo utabisha uzoefu kwa sababu ukweli unachoma moyo, ukweli unauma, ukweli unaumiza. Hata moyo wako unaujua ukweli kwamba hawa jamaa Waislamu hao wamevaa kwa namna ya kusitiri mwili. Moyo wako unajua ukweli kwamba hapa anayeonekana ni kama ni Mkristo kweli kweli ni huyu, ni hawa Waislamu. Ni ukweli usiopingika, ni ukweli usiopingika ya kwamba kuvaa holela, kuvaa hovyo ni tafasiri ya kulitukanisha jina la Bwana, jina la Kristo, kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukufanya ukawa salama. Geuka sasa, badilika sasa, anza wewe, anza wewe, geuka, anza wewe, badilika. Nakwambia inawezekana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.